Touch me. Touch me. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, God. Thank you, O God. You deserve glory and adoration. You deserve glory and honor, Almighty Father. Thank you.
Karibu, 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 karibu. Weke hapo, weke tu hapo. Huyu ndio ule ulikuwa nasema. Asante sana, asante sana. Mweke tu hapo. Weke tu hapo. In the mighty name of Jesus. Wacha tu akae hapo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Weka tu hapo kae. Yes, karibu, karibu, karibu. Asante. Wacha tu akae.
Hey, huku hivi jo. Come, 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 come.
Pale
Hey. Huku hivi kuna maji. Unajua niko na macho pale. Unaona macho huku hivi. Yaani huku hivi. Mtu mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Chunga chunga kamera. Mdogo mdogo. Come, come, come.
unaona?
Keti hapo usiogope. Usiogope.
Unaona hiyo macho? Unaona hiyo macho?
Hiyo macho saini ya kung'oana hiyo. Hey, tuchunge bana.
Tunaogopa wasituone.
Wanaweza kuwa huku hivi.
Mali huku napajua.
Unajua huku hivi?
Lakini kawa yuko huko wanaweza kuwa mahali pengine, tuende nikuonyeshe. Twende, twende, twende.
Kaya anaweza kuwa kwa wapi kusema kweli? Anaweza kuwa ndio ule, ndio ule, ndio ule.
Muona?
Nimeona mmoja. Nimeona mmoja. Ai, ni yeye aishu. Si ni yeye?
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ni yeye, si ndio?
Ni yeye.
Nimemuona. Nimemuona. Ndio ule, si ndio?
Ndio ule, ndio ule, ndio ule. Twende, twende.
Twende.
Twende. Mbeba Biblia.
Biblia si uliweka kwa hii.
Biblia, chukua Biblia.
Acha niangalie Bible kai.
Hapo hapo vya Salim lazima atakuwa.
Wala Salim ako hapo hapo akosi. Na Bible tuliweka wapi? Hata kama hakuna, tutatumia tu nguvu za Mungu. Tuko sure tutashinda, si ndio? Si ndio?
Naona huku kuna kaji.
Tuko sure tutashinda. Haya, twende, twende, twende. Tuko sure tutashinda. Twende. Twende. Twende, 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 twende. Kuja, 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 kuja. Kuja. Hey, ndio, ndio, yeah. Salim ako hapo. Salim ako hapo. Salim akosi. Come, come, come. Come tuone. Hey, ndio Salim. Ndio Salim. Kuja, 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 kuja. Cameraman, kuja. Tusiogope. Ndio Salim. Ndio Salim. Ndio Salim.
Tuko ndani.
Ndio Salim. Kuna ukuta.
Ndio, ndio.
Wameweka hiyo ukuta yao. Wewe mchawi.
Salim. Salim.
Cameraman, cameraman, mulika hapa.
Hey.
Ndio huyu. Ndio huyu.
We mchawi. Ai.
Hakuna nguvu.
Amka. Amka, tumerudi. I told you I will be back. I told you I will be back. Tumekuja kumwokoa Salim. And there is nothing that you can do. Stand up in the name of Jesus.
Queen Mother,
Stand up in the name of Jesus Christ.
nipe nguvu.
Stand up in the name of Jesus.
Queen Mother,
There is no power. Stand up in the name of Jesus.
nipe nguvu.
Stand up in the name of Jesus.
Vincent, kubali ofa mara ya mwisho. Queen Mother, nipe nguvu.
Ya kufanya mchezo. I'm not here to play with
Queen Mother, nipe nguvu.
the evil spirits.
Leo lazima niende na Vincent.
But I'm here to defeat the evil spirit. In the mighty name of Jesus. You can never touch me. You can never touch the Lord.
Queen Mother, niongeze, usiniaibishe.
Mmalize, mmalize.
Jesus is with me. I'm proud. Thank you, Lord.
Queen Mother,
Thank you, Lord, for the power. Thank you, Lord, for the power.
niongeze nguvu.
I'm really glad, God, that you are here with me. I'm really glad that you're here with me. In the mighty name of Jesus. Thank you, God. Thank you, Almighty Father.
Queen Mother, hajaini disappoint. Queen Mother, hajaini disappoint.
Oh, Jesus. Thank you.
Nipe nguvu Queen Mother tena.
Thank you, Jesus.
Haujai disappoint.
Thank you, Lord. Continue giving me strength.
Haujai disappoint.
Continue giving me strength to defeat the devil.
I'm going with Vincent today.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Queen Mother, nisaidie.
Thank you, Almighty.
In the name of Jesus.
Thank you, Almighty God.
In the name of Jesus.
You have no power. You have no power in the name of Jesus Christ. You have no power.
I'm coming for you, Vincent.
You have no power in the mighty name of Jesus.
Vincent, I'm coming for you.
Come for me. I'm ready. Come for me.
Mmalize, mmalize. In the name of
Oh, Queen Mother,
Come for me.
Jesus.
Come for me.
I'm coming for you.
Come for me. There is nothing. Touch me. Touch me. Touch me. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, God. Thank you, O God. You deserve glory and adoration. You deserve glory and honor, Almighty Father. Thank you, Almighty God.
Vincent!
Thank you, Almighty Father.
Vincent!
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus Christ.
The Holy Spirit. Hey.
In the mighty name of Jesus Christ. Salim, we are here to rescue you. I promised to rescue you. Today I'm here. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I'm seeing your mercies. I'm seeing your glory.
Queen Mother, nisaidie.
Yes.
I'm seeing your powers, God, over me, Almighty Father.
Queen Mother, nisaidie.
Yes, mighty Lord.
I know you are going to help Salim out of here. Thank you, Lord. Thank you, Lord. How awesome is your name.
We honor you, Lord.
How awesome is your name. Stand up, young man.
Lord, hey.
Stand up, young man. In the mighty name of Jesus. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up in the name of Jesus Christ.
He's powerless.
Stand up. Satans have no power in the name of Jesus Christ. Satans have no power in the name of Jesus Christ. Stand up in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for everything. Thank you, Jesus. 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 I find you powerless in the mighty name of Jesus Christ. Dear Lord, this wall that they have mounted here, we rebuke it in the mighty name of Jesus Christ. We destroy it in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Oh, God, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Salim, Salim, receive your sense back in the mighty name of Jesus Christ. Receive your conscience back in the mighty name of Jesus Christ. Salim, I call you by the name of Jesus. Wake up.
Salim. Salim.
Wake up.
Salim.
Wake up in the mighty name of Jesus Christ.
Try to pray for you.
Dear Lord, thank you for his life. Thank you for keeping him alive, Almighty Father, till to date.
Yes, Lord.
Thank you, O God, because there is no one like you. Thank you, Jesus. Glory and honor of your name. Salim. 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 Salim.
It's not okay.
Jesus.
What are you going to do now?
Let us give him few seconds.
Yes?
Let us give him at least 10 seconds. In Jesus' name.
In the name of Jesus Christ.
Usimchukue Salim.
In the name of Jesus Christ. You have no power.
Usimchukue Salim.
You have no power. You have no power.
Name of
In the mighty name of Jesus, you have no power. Dear Lord, thank you for everything. May you cover us with your blood. May you cover Salim with the blood of Jesus. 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 Thank you, Almighty God. Thank you, Abba Father.
Salim baki.
Thank you, Father.
Vincent baki.
Thank you, Father.
mighty name of
Vincent baki.
May he kill you.
Vincent!
Kill you die.
Vincent!
In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Salim, it's your time now to wake up. Hey, Salim. Salim. Salim, wake up. Salim. Cameraman, tushavunja hii ukuta.
Yes.
Vincent!
Why are you still disturbing?
Vincent!
Why are you still
Die.
Vincent!
disturbing?
Let that die.
Usiniache huku.
In the name of Jesus.
Why are you still dying?
Vincent!
Why are you still disturbing?
Vincent!
Maybe can change.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Every evil spirit will remove it. Jesus. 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 Thank you, God.
Vincent!
Thank you, God.
Mighty Lord.
Vincent!
Thank you, Lord.
Vincent!
Thank you, Jesus.
Ukiniacha nitamalizwa.
Thank you, Jesus.
Vincent!
Thank you, God.
Vincent, don't go.
Thank you, God.
Please.
Try to help him.
Vincent!
Thank you, God.
Listen, he called you.
Vincent!
Thank you, God.
Try to help him.
Vincent!
Maybe
Thank you, God.
Queen Mother atanimaliza nikifail mission, please.
No.
Vincent!
You shall die in the mighty name of Jesus.
Please. Vincent! Vincent!
1, 2, 3.
Oh, Vincent, please don't kill. Usiniue, please.
Power! Power. Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Almighty Father.
Thank you, mighty Lord.
Thank you, Almighty God. We have defeated him in the mighty name of Jesus. It's your time now to wake up, Salim. It's your time to regain your conscience in the mighty name of Jesus Christ. Any form of evil planted in you, we rebuke it in the mighty name of Jesus Christ. We rebuke it in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Father, our Lord and Savior.
Yes, Lord.
We pray, believing and trusting in your holy name.
Trust you, Lord. Yes.
Amen. Yo, ni Vini, kama vile mnanijua. Na saizi nimetoka kumalizana na huyo mganga. Huyo mchawi mwenye alikuwa anasumbuana. Hawa kina Salim alikuwa anatusumbua sana. So I find it difficult amekataa kuamka. Lakini inafaa nimpeleke kwa Prophet Walter. Kuna prophet nataka kumpeleka Prophet Walter. Yeye ndiye ataona vile atatusaidia. Nataka nimpeleke huko. At least hadi tuone shida ni gani. Shida sijui ni gani. Kani kupeleka usi apelekwe, kani kuombewa aombewe na Prophet Walter. Kwa sababu ukimwangalia sahii ako unconscious. Unaona? Ni kama amepoteza tu fahamu. So what I'll do, nitasaidiana na huyu cameraman wangu. Tumpeleke kwa Prophet Walter. Alafu tutaona saa vile itakuwa. Acha nijaribu. Acha nijaribu saa acha kwanza niweke hii hapa. Acha nijaribu nishikie tu, nishikie hii mic.
Oh, she's weak. Oh my God. Prophet, Prophet, saidie. Saidie.
Oh, karibu, karibu, karibu.
Saidie.
Karibu, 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 karibu. Karibu.
Hapo. Weka tu. Oh, huyu ndio ule ulikuwa nasema.
Ni yeye,
Asante
Eh, ni
prophet.
sana, asante sana. Mweke tu hapo. Mweke tu hapo. In the mighty name of Jesus. Wacha tu akae hapo. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wacha tu yeye akae. Yes, karibu. Asante. Karibu, karibu, karibu. Asante sana. Asante sana. Chukua tu kiti lete hapa. Ukae. Tujue itakuwa namna gani. Karibu. Asante. Thank you. Hakuna kitu kingine? Take the one. Thank you, thank you, thank you. Safari nzuri sana. Nimeshukuru kuwaona.
Yeah.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
First of all, can we stand then I pray first then tuendelee. Father, we thank you. We give you thanks, Lord. I believe in you, Almighty Father. Najua ya kwamba wewe ni Mungu wa pekee na hakuna mwingine kama wewe. Nakushukuru Baba kwa sababu ya huyu ambaye ametembezwa na akafikishwa mahali hapa.
Yes, Lord.
Baba, najua ya kwamba hii ni jambo ambayo inaletwa na mambo ya maovu na maroho machafu.
Yes.
Dakika hii Baba, ninaomba Bwana wema wako na ushindi wako upate nafasi ya kunyosha hapa karibu na hii shida ishe. In Jesus name.
Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Yes.
The blood of Jesus, the blood of Jesus isuke hapa.
Yes. Yes.
In Jesus name. Asante Yesu.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Amen. Amen. Karibu sana. Mko salama?
Tuko salama, prophet.
Asante sana.
Mm.
Mimi pia nashukuru niko.
Mm.
Ya, nimeona mmefanya kazi hapo ya ajabu. Na ninaamini ya kwamba Mungu amefanya maujiza.
Mm.
Thank you so much. Ningependa tu kujua majina yenu kwanza.
Okay.
Nikianza na wewe, unaitwa nani?
Mi naitwa Vini.
Vini.
Yeah, mi naitwa Vini.
Yes, yes.
Yeah, sisi ndio tumeshughulika kumwokoa na tumeamua acha tumlete kwako.
Asante sana. Na wewe unaitwa?
Sheriff.
Sheriff. Asante sana.
Mm.
Thank you Jesus.
Asante.
Okay, Vini.
Yes.
Nimeona mumeng'ang'ana, nilipata simu yenu kutoka asubuhi.
Mm.
Nimechukua muda yangu kunyenyekea nikingojea mfike.
Mm.
Hata nilikuwa nauliza kwani mlisema mnakuja mtafika saa ngapi? In fact ilipofika saa 8 nikaja hapa kanisani tena nikatoka kidogo tena nikarudi.
Oh.
Na vizuri Mungu amefanya mumefika.
Mm.
Vini, nilikuwa nauliza tu ni nini, what is happening? Ni nini inafanyika hapa?
Unajua siku moja nikiwa katika maombi yangu kabla na kuanga tu obvious naomba saa 9 saa 8 hapo ya usiku, nilisikia sauti.
Ndio. Yes. Ndio.
Ay, nikasema hii sauti naijua. Tena nikaamua acha ninyamaze. Nikasikia sauti mara ya pili, sauti yenyewe ilia kwa uchungu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nikasema hii sauti si ni ya rafiki yangu mwenye tulikuwa naye katika mambo ya kichawi, tukaokoka na yeye. Nasikia sauti
Oh, kuna wakati ulikuwa katika hii mambo hizi.
mambo ya kiuchawi yeye, tena tukaokoka na yeye sasa.
Ndio, ndio, thank you. Ndio.
Ndio sasa nikasikia ai, nikaona huyu ni rafiki yangu. So nikangoja asubuhi ikafika. Asubuhi ikafika nikachukua hatua. Kitu ya kwanza vile niliamka nikaenda kwa nyumba yake. Kufika kwa nyumba yake nabisha, napata najaribu kumuita haitiki. Nikaingia kwa nyumba simuoni, hata nyumba iko imefungwa.
Yes, yes.
Simuoni.
Yes.
Ai, nikashangaa, huyu anaweza kuwa ako wapi? Ndio nikaamua, ai Mungu, hiyo sauti si ya kawaida.
Yes.
Hiyo sauti si ya kawaida. Nikaamua kuchukua hatua ya kuanza kufunga na kuomba.
Ndio, ndio.
So katika hiyo harakati ya kufunga na kuomba, sauti ikanijia.
Yes, yes.
Ikaniambia, huyu rafiki yako ambao mliokoka na yeye amefungiwa mahali na inatakana wewe uende umuokoe, juu ni rafiki yake wa karibu.
Yes.
Akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia amefungiwa kwa msituni kule Uganda.
Yes, yes.
Ndio mimi nikaamua acha nichukue hatua,
Ndio.
acha niende Uganda, niende nikamuokoe rafiki yangu.
Yes, yes.
Tuliandamana na sheriff, tukaenda na yeye,
Yes. Wonderful, wonderful, wonderful.
tukaenda, nikapata kufika huko, tukapata kumbe ni ukweli alikuwa amefungiwa.
Oh, Jesus.
Ni Roho wa Mungu alikuwa amenionyesha hivyo. Nashukuru sana Mungu kwa kunifanya niwe msaidizi kwake.
Thank you, Jesus.
Mm.
When ulipofika pale, how did you manage?
Okay, unajua mimi kuwa mwombezi sana.
Asante Yesu.
Napenda kuomba.
Asante Bwana.
Kutoka tulipotoka uchawini, nilikuwa naomba, nilikuwa nimeshikilia imani kwa Mungu.
Yes, yes, yes.
So hiyo Hiyo kwa venye nilitumia tu njia ambayo Mungu mwenyewe alinitumia. Aliambia tu Mungu unisaidie, Mungu nitumie kama chombo ili niweze kumuokoa, nianze kumuokoa mwanao.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.
Mungu akanisaidia, nikapambana na wachawi, tukavunja ngome zote, ndio nikapata nafasi ya kumuokoa.
Thank you, Lord. Ukapata nafasi ya kumfikia. Asante Yesu. Asante. Oh, sasa nasikia sauti inaniambia alikuwa Mlima Jinja. Mlima Jinja, yes.
Ni huko hivyo ndio alikuwa.
Nasikia msitu wa Mlima Jinja. Yes, yes, yes. Oh, kwa hivyo mliingia na Malava.
Huko ndio alikuwa amefungiwa. Tuliingia na hiyo Malava.
Oh, thank you, Jesus. Oh Lord. Mmefanya kazi mzuri Vini.
Asante Pastor.
Nashukuru sana. Mlipambana sana.
Yeah, tulipambana.
It was so tight, right?
Yeah.
Ilikuwa kuna any sound or whatever? Ilikuwa kelele ama?
Kelele ilikuwa but si ile sana. Pia kulikuwa na mchawi alikuwa mlinzi.
Oh, yes, yes.
Mlinzi alikuwa. So ile harakati tulikuwa tunaendelea kuomba, ndio tulikuwa tunapambana naye na nguvu za Mungu zikashuka, tukaweza kumweza kwa nguvu.
Yes, yes. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Okay, how did you manage to know real power mahali Prophet Walter ako?
Okay, mimi huwa saa zingine nakusikia kwa television ama kwa maredio, lakini tena nikaomba, kuna mtu hapa anaitwa Joy, nikamwomba namba, nikamwambia unajua kwa Prophet Walter, akaniambia yeye najua hapo, ndio kwa maana akanipatia namba yako, ndio nikaweza kukufikia.
Yes, yes. Yes. Yo, yes, yes. Yes. Yes, yes. Asante Yesu. Nashukuru kwa hayo na imani ya kwamba Mungu anastahili sifa.
Asante.
Kwa hivyo kwa yote hao ni watu tu wananipigia wanataka maombi, but nitawapigia baadaye. Nitakupigia baadaye kidogo, niko church, nitakupigia. Thank you. Okay, sasa okay, so ndio mkaweza kufika mahali pale na maneno ikafanyika namna hiyo. Mimi ni kitu ninachojua ya kwamba kama kawaida mkafika, mkaweza mkamanage, mkamleta. Hizi ni mambo iko.
Yeah.
Na saa hii huwa ninaamini kabisa, kwa sababu something like this I happen tu kwa sababu tu ya kawaida. Kama mliokoka na yeye, hivyo ndivyo Biblia nasema. Shetani akiona aling'olewa mahala, imeandikwa kwa andiko takatifu, aking'olewa kwa mwili ya mwanadamu anaenda anachukua nafasi ya kukaa kando. Kisha baadaye akishaona ya kwamba mahali amekaa, anaangalia yule aling'olewa kwake. Akirudi aone hiyo nyumba imepanguzwa iko safi. Manake aliokoka, hiyo ni kupanguzwa nyumba. Aliitikia jina la Yesu, hiyo ni kupanguzwa nyumba. Aliamini kwa Yesu, hiyo ni kupanguzwa nyumba. Akatubu dhambi zake, hiyo ni kumaanisha kwamba nyumba imepanguzwa. Asipoendelea kufuata mambo ile aliitikia na arudi atulie, shetani anarudi anaangalia, naona okay, hii nyumba imefagiliwa lakini haifuati ile fagio iliyofagia nyumba, endelee kuifagia. Shetani huwa anaenda anachagua wengine tena saba, wanarudi wakiwa na nguvu. Amen.
Amen.
Ambapo ndio iliweza ikamwangukia huyu na ndio ikambeba, kwa sababu that spirit ilikuwa bado inamhitaji. So umesema mlikuwa na yeye pamoja katika ile skuli, na sasa unaona we kwa maombi yako ndio imekusaidia uwe na hiyo iko, kwa sababu hiyo ndio Yesu alifanya, anatuma wanafunzi wangapi wangapi?
Tulikuwa na wawili.
Wawili wawili. Sasa hiyo wawili wawili ndio imefanya huyu aokolewe. Ingekuwa si wewe mlikuwa na yeye hangeokolewa. Hii ilikuwa inaisha huko.
Ukweli.
Alikuwa anaisha huko na angepatikana. Lakini Mungu ambaye alikuwa ndani yako na yeye akarudi chini, ndio imefanya yeye apigwe na ile shetani na arudishwe kule alikuwa anatakikana, wewe umemuokoa. So hizi ni mambo zenye ziko, na hii ndio kitu ambaye mumefanya ya muhimu sana. Nami kazi yangu nitaomba.
Asante.
Na nitakapomuombea ile kitu nataka tu ni wasauri. Saa hii dunia ni mbaya. Saa hii dunia iko mbaya. Na saa hii dunia imejawa na mapepo na maroho machafu. Na inang'ang'ana sana kuchukua vijana wadogo, kwa sababu wazee wengi saa hii wanakufa, wengi hawako. Sasa vijana ndio wamebaki, ndio uanze kuzama pale kwa ile mapepo, uwe mtu wa pepo kubwa sana katika nchi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama venye wewe uliokoka na umeshikilia hiyo maombi na umepata hiyo kukapo, na pia ukapata ndugu yako, rafiki yako, Uliweza ukamweleza ndio mkaenda pamoja?
Nilimweleza kila kitu.
Okay, asante sana kwa sababu ya kutembea nyinyi wawili ndio mmefaulu kuleta huyu.
Amen.
Kama ingekuwa hivyo huyu angefika. Sababu mkiwa wawili mmeomba na ndio mmeweza hizo mashetani. Na Mungu ambaye amefanya hiyo kitendo amefanya mzuri sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hayo. Na Mungu awaongezee nguvu zaidi.
Amen.
Awaongezee upako zaidi. Na mzidi tena kuomba pia sana.
Amen.
Msichoke kuomba.
Hatachoka.
Mzidi kuomba kila siku. Biblia inasema gonga lango langu kila wakati nami nitafungua mlango. Andiko inarudi nasema ya kwamba na mtu yule anajisaidia ndio Mungu humsaidia. Ukiwacha mambo ya Mungu na Mungu pia atakushughulikia wewe. Ndio utaishi. Wengi wananiuliza, Prophet Walter, mbona unatueleza ya kwamba Mungu nikimwacha naye ataniacha na mimi ninaishi na nguvu ya Mungu. Hiyo ni spirit ambayo Mungu alishaweka. Na saa yake ya kutoka ikifika ndio itatoka. Hiyo ni kitu Mungu alishaweka. I thank God because amerudisha electric again. Shetani unajua ni mbaya sana. Hiyo ilikuwa ni muovu anafanya kazi, lakini Mungu ametuonekania haraka. Na ameshindwa hiyo shetani ashindwe kabisa.
Kabisa in Jesus name.
So nataka niseme namna gani? Wakati ambapo unaamini kwake Mwenyezi Mungu, hiyo ndio saa. Hiyo ndio saa ambaye vitu ambapo zinafanyika Mungu kukushughulikia. Wakati umeacha Mungu, Mungu pia anakuacha uendelee na hizo safari yako. Saa ile tu utakumbuka umrudie, hapo ndipo na yeye pia atakuangalia tena. Na ndio andiko inasema kwamba Mungu husaidia anayejisaidia. Endeleeni kujisaidia katika maombi. Mkijisaidia mkaenda kwa Mungu wakati wote na maombi, na maombi, na maombi. Amen.
Amen.
Na mimi kama kwa sababu mmepewa namba yangu na mmefika hapa, mimi nitamuombea.
Asante.
Baada ya kumuombea, mimi ninasema hii ndio iwe mahali penu. Najua mnaomba sehemu nyingi, sikatai, lakini nyumba ndio hii ya maombi.
Yeah.
Mnakuja hapa mnafunga, mnakuja hapa mnaomba, mnakuja hapa mnatakasa, Mnakuja hapa mnafanya maombi ile hatari, na Mungu atazidi kuwajenga na kuwajenga na kuwajenga na kuwajenga.
Amen.
Kwa hivyo sasa huyu mi nataka nimuombee. Hana nguvu, hana nini, amekaa tu.
Hana nguvu.
Naona hata mwili yake imedhoofika, hana nguvu.
Hana nguvu.
Kama si nyinyi, najua mmesumbuka sana kubebana naye kwa gari mpaka mkafika.
Sasa tumesumbuka, tumesumbukana.
It is a hard time. Lakini msijali, hiyo kazi mmefanya nyinyi wa Samaria mwema.
Hey.
Yesu anasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye aliumia na akaanguka kando ya barabara.
Mm.
Akiwa pale kando ya barabara, wengi walikuwa wanapita tu wakimwangalia na wamshughulikii.
Mm.
Lakini Msamaria mmoja alipokuja, akashuka juu ya punda yake na akaamua bebe aliyeanguka kando ya barabara na aweke juu ya punda yake, na akampeleka mahali pa usaidizi.
Yeah.
So ile haikuwa tu ni yule peke yake. Umefanya hiyo kitu hata wewe leo mkiwa wawili.
Mm.
Nyinyi ni Wasamaria mwema ambao mmefanya huyo asaidike, ambapo kama sio hivyo huyo angesaidika.
Kisaidika.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nimeenda maombi mahala na nikapata shida kama hii the same. Ule alikuwa ni kijana kama huyu, amefungwa shetani mpaka amemfunika kichwa, ajui Kenya mali yako, na ni mtu wa masomo, ako na degree zake, aoni, ajui mali yako, ajijui. Nikaenda kumwombea. Wakati ile shetani alitoka, ule kijana akauliza, na mimi ni nani? Na hapa nimefika wapi? Tunaenda shule. Ya ile kitu limtoa akiwa shule. Sasa yeye anawaza tu bado wanaenda shule.
Mm.
Ndio nikamwambia baba yake, huyu mtoto mpaka arudi kwa shule. Kwa sababu venye tu anaona shule, alifanyiwa hivi kitu kwa shule, aenda malize hiyo masomo yenye ilibakisha. Na akitoka pale atapata kazi ya maana.
Mm.
So hizi ni vitu zinafanyika, si mchezo hapa.
Mm.
Kenya imeharibika. Kenya hii yetu iko na mambo mengi. Iko na maroho machafu, iko na majini, iko na manini, kila kitu haina iko sasa. Watu wanataka pesa na nguvu, wengine wameingia kwa ushirikina, wengine wameingia kwa madawa za mapolivia, unatumbukizwa pale ndio mtu afaulu na wewe unaumia.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nawaeleza hii kitu mpate kujua. Na mkijua vizuri itasaidia sana. Itasaidia sana. Itasaidia sana kwa sababu Mungu ako na Mungu anatenda.
Mm.
Tukisoma kwa andiko hapa kidogo ndiyo nimuombee.
Mm.
Biblia inasema kwamba tenda kila kitu pasipo uoga. Tenda kila kitu pasipo uoga. Ukiamini huko ndani ya Yesu Kristo, kama ungekuwa na uoga ungesaidia huyu.
Singemsaidia.
Uoga weka kando. Amini kwa Yesu Kristo na Yesu anakuokoa na atakutendea.
Mm.
Hiyo iko katika Katika andiko hii inaitwa Wafilipi 2 mstari wa 12. Wafilipi 2 mstari wa 12. Usifanye vitu alafu uanze kujionyesha. Usifanye vitu alafu uanze kujigamba, ni mimi ndio nilifanya nini nini. Wewe fanya vitu bila uoga na ufanyie Yesu kazi. Kazi yote ambayo umemfanyia Yesu haitakuwa bure. Itafaulu katika kila hali na Mungu atawaokoa zaidi. Hiyo ndio sababu tunapofanya hii kazi, mimi nikienda kumuombea, nina imani atapata nguvu. Atapata nguvu in Jesus name. So I want to pray for this guy. Watu hizo vitu kwa nimsonge nimuombe. Asante Yesu. Kuja tu pande hii tukitaka kuomba, simama tu hapo. Simama tu hapo ndio tuweze tukamuombea, kwa sababu najua ya kwamba Mungu ambaye alimuokoa kutoka mahali alikuweko atamsaidia zaidi.
Yes.
Tuamini na tuombe. Baba anasema ni asanti. Jioni nzuri Bwana. Tizama mtoto wako Baba. Hii ni mtu wako ambaye alishakubali na akaokoka. Kwa sababu ya kutojua, ambaye Biblia inatufunulia kwamba tunateseka kwa sababu tunataka kuongozwa na vipofu. Tunaongozwa na vipofu, watu ambaye hawajui njia. Na neno lako linasema Baba, kwa kuwa wewe ndio Mungu ambaye umetupatia neema tuwe nuru ya dunia. Baba, hii neema ulitupatia Bwana ili tusaidiane, tuwe pamoja tukiongoza watu wako Baba, tukileta mbali yako Baba. Umetueleza kwamba kazi hii tunapofanya tufanye bila wasiwasi na ala uoga tutoe, ili tusimame imara kwa ajili ya kukufanyia kazi Mungu Baba. Ninamkabidhi huyu kijana mkononi mwako dakika hii. Nikiona Baba kazi ambayo watoto hawa wamefanya kutoka umbali huo na wakafika hii lango. Wamekuja ni kwa sababu ya ushindi wako Mungu wangu. Wewe ndio umeongoza miguu yao na wakafika mahali hapa Bwana. Wakaleta ndugu yao ambaye ameumia. Ninaamini ya kwamba Bwana hii wamefanya kwa sababu ni Wasamaria mwema machoni pako. Wachilia damu yako takatifu Bwana ikazingire huyu kijana. Ushindi wako wa Roho Mtakatifu ikazingire huyu kijana. Aina ya maroho zote ambao walituma kwa huyu kijana, wakambeba, wakamtoa, wakamsawishi akili, akili ikachanganyikiwa, hajijui, haelewi. Baba kabebwa na kapelekwa umbali huo wote. Ninaomba tu Baba mrejeshie amani tena leo. Naomba tu Baba mrejeshie nguvu tena leo. Naomba tu Baba mrejeshie wazo mpya. Naomba tu Baba mrejeshie akili yake ambayo imenyakuliwa na shetani. Ikachukua akili yake ikatembea nayo ikapotea nayo. Baba mrudishie akili yake kipya. Jehova, naomba ukamrudishie akili yake kipya. Naomba Baba ukamkumbuke kwa sababu amefika kwa hii nyumba Bwana. Na hii ni nyumba yako, mahali pako pa kukuabudu. Na hawa watoto wamefanya kazi ngumu Baba kufikisha ndugu yao. Na wamefika hapa Bwana wa majeshi. Nakumbuka Baba neno lako linasema vyema Bwana, siku moja ikiwa watu wamejaa kwenye hekalu. Mmoja alikuwa mgonjwa, hakuna mtu angeweza kumsaidia. Ikapatikana vijana ambaye waliamua pana, tutambeba, tutambeba na tumpeleke mbele ya Yesu Kristo. Walipofika mahali pale wakapata umati umejaa kwa lango Jehova Bwana, wakasema hii haiwezekani, tutafungua tu mahali kwa dari ya nyumba, tutatoa mabati moja tumteremushe mbele ya Yesu Kristo. Ulipoona tu imani yao, ulipoona tu imani yao Jehova Master, hata huku nena mengi Bwana, kwa imani ambayo walileta na ule kijana, uponyaji ilipatikana kwa ule kijana. Uponyaji ilipatikana hapo na hapo, kwa sababu ulisema umeona imani ambayo wale wamechukua nafasi ya kubeba mpaka wakafungua dari wakateremsha yeye kutoka kwa njia ya dari. Hivi ndivyo hawa wameleta huyu ndugu yao, wameleta mbele yako Jehova, wakimbeba beba kwa sababu hawezi kujimanage. Oh Yesu Kristo, nataka Baba umuokoe, nataka tu Baba umuokoe. Ninapo tu mgusa na mikono wangu, Yesu mrudishie wazo yake, mrudishie wazo yake katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Nasema Baba, tawala, tawala hii moyo, tawala hii moyo, tawala hii moyo, tawala hii moyo, rejesha tena, rejesha tena moyo hii, aweze akapata nafuu na akaweza kusimama na mawazo yake yakarudi. Nikiwa naenda kumwagilia anointing water, naamini ya kwamba Baba utatenda maujiza na naamuka kupitia anointing water. Jehova, wewe ambao unatenda Bwana, muamushe in Jesus name, katika Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Baba umemwamsha. In Jesus name. In Jesus name.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, God.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Father, we thank you.
Thank you, God.
We glorify your name, a wonderful King of glory.
Thank you, Jesus. Thank you, God.
You are Lord of lords.
Thank you, God.
We thank you, Jesus of Nazareth. You are wonderful, powerful God, powerful King of kings, powerful Lord.
Thank you, Almighty. Thank you, Jesus. Thank you, God.
This is what the Bible says. Yesu alikuwa anawaombea, kisha anawasaidia na kuamuka kutoka mahali wamelala. Na hivyo ndivyo nimefanya na nimemsaidia kuamuka mahali alilala, na ninaamini ya kwamba Mungu amemwamsha na hatarudi tena kulala in Jesus name.
Jesus' name.
As I want to read this one of the verse before we do much more. Sante Yesu, akili yake inarudi vizuri in Jesus name. In Jesus name, fear not. Mungu yupo nawe. Mungu yupo nawe. Najua ya kwamba Mungu anatenda maujiza katika jina la Yesu. Biblia ambayo inaenda kusoma, wacha nisome sasa na tupate kuelewa andiko inasema namna gani katika kitabu cha Matendo ya Mitume. The book of Act of Apostle. Apostle inasema, one night the Lord speak to me in a vision. Do not be afraid, keep on speaking. Do not be silent, for I am with you, and no one is going to attack and harm you, because I have mercy. I have many people in the city. That is in the book of Acts of Apostle 18, chapter in verse 9. Thank you, Lord Jesus. Sitaogopa tena ninapoombea huyu. Sitaogopa tena ninapomrejesha.
It's good.
Na nitanena kwa nguvu kwa sababu Mungu ameniambia kwamba niko bado na wanajeshi wengi ambayo watanishindania na watasimama nasi. Na ninavyoelezwa hivyo inamaanisha kwamba ninaachilia jeshi kuzingire.
Katika jina la Yesu.
In Jesus name. Hautabaki tena katika mateso kama hiyo uliyoona.
You're right.
Na Mungu wa ushindi akuokoe na kurudishe katika mikono wake.
Yes, Lord.
In Jesus name. Inua mikono yako juu. Sauti ndio naona iko chini, but ataongea. Hana nguvu. Hata mwili ni baridi kabisa. This man has no blood. Unasikia? Huyu hana hata damu. Itabidi akitoka hapa apelekwe hospitali,
Yes.
aende aongezwe damu. Unaona?
Yes.
Hii mpaka apelekwe iongezwe damu na maji. Kupona amepona, lakini maji na blood aende aongezwe. So unasikia venye ako baridi?
Ni baridi.
Hii mtu alishakufa. Huyu ni mtu alikuwa amekufa. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele yako,
niko mbele yako.
mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Leo naomba uniondolee dhambi
Leo naomba uniondolee dhambi
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Toa jina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika jina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Toa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nitabakia wewe Yesu.
Nitabakia wewe Yesu.
Ewe Yesu nisaidie.
Ewe Yesu nisaidie.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
Nyosheni mikono tena tumuombee. Father, we thank you. We give you thanks because you have done something here. And because leo huyu ni mtoto wako. Tuna imani ya kwamba Bwana utamzingira na damu yako na uwepo wako na ushindi wako. Mtenganishe na aina yote ya maroho machafu ya dunia hii.
Katika jina.
Mtenganishe na hizo mapepo ambayo zilikuja ikamteka nyara.
Tanyika katika jina.
Waondoe karibu naye kabisa kabisa, na wahame karibu naye ili maisha yake kabaki huku huru.
Name of Jesus.
Baba, mtendee kwa kuwa wewe ni Mungu nao tenda mema.
Yes, Father.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Thank you so much. So what I can say, I believe there are so many people ambaye wana watch, and I thank them not only to watch, but they are with us together to serve the Lord, not only watching.
Yes.
They are together with us serving the Lord. As we are in one unity, serving the Lord wherever you are, and we gather together. Because to sit there and look what we are doing here, it is that because you love Lord and you love Jesus of Nazareth. I just say thank you because of you. And also mnaweza kuchukua hiyo nafasi ya kuokoa wengine ambaye wako wengi kwenye mateso. Tuko hapa na mambo kama haya yanafanyika life in Kenya. Na si kitu ya kwamba tunasema tu, yani ni kitu tunachukulia mchezo. Tunataka tuokoe vijana, not only in Kenya. I can say this without fear. Yesterday in the night, after coming out of here, nilionyeshwa na Mungu vijana wanaanguka kwa maji, wanaanguka kwa maji na wanazama na wanapotea, kisha baadaye wanatoka na wazo ingine ambapo sielewi. So ninaposema hii kitu, najua hata wewe pengine uko na mtoto yako, uko na kijana yako, uko na mtoto wa ndugu yako, mtoto wa sister yako, mtoto wa baba yako wa kando, na unaona venye pengine anateseka. Wengine wanamwaga tu mate, wengine macho imeturn, wengine mkono cannot work, but mkono ukiangalia tu iko sawa. Ni kwa sababu ya mapepo hii inafanya kazi. So mahala popote ulipo, kwa sababu tumeungana pamoja katika usirika huu ya kuombea watu, tusaidie sana na wewe. Tusaidie sana kwa hiyo maombi. Na njia yoyote ile Mungu anaweza kukufanyia useme hii ndio tuweze tukafika hii mahala ya kufikia wenye wako na mateso. Vijana hawa wametoka hapa mpaka Uganda na wakafika pale na wakafanya juu chini kuleta mtu yao. Hakika hiyo ndio Msamaria mwema ambaye Mungu alikuwa anasema. Mimi nikiwa hapa Nabii Walter, kazi yangu ni kutaka niletewe ama niwapate ama niwafikie, niwaombee watoke kwenye mateso. Na Mungu akitenda haya tutashukuru Mwenyezi Mungu. So nataka tu niseme pia mtamchukua. Yeah, nitatoa some small money that I have so that mtaangalia gari hapo nje, alafu mtakuja mumbebe na gari mumpeleke kwa ile hospitali aende apimwe.
Asante.
Whatever they will say there, we shall join together our hands to make sure that ameongezewa maji, because hiyo mwili si ya kawaida, hiyo si mtu mzima, huyu ni mtu alikuwa saisha.
Asante daktari. Yes.
Aongezewe maji, aongezewe blood. Hiyo ndio kitu Mungu ananiambia kwamba afanyiwe, na kupitia hayo najua ya kwamba Mungu anaenda kutenda mema.
Yes. Tatenda.
In Jesus name.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Nabii. Nimeshukuru sana.
So kama mko na maneno yoyote naweza kuongea, manake kuna watu wenye wanaona.
Mimi nilikuwa nataka kukushukuru sana.
Asante Yesu.
Umeweza kumsaidia rafiki yangu.
Yes.
Sikuwa najua kama naweza rudi back to his sense.
Yes, yes. Yes.
Though ako weak saizi, lakini nashukuru Mungu ameamka.
Ndio, sasa ameamka.
That's all. Nashukuru Mungu amekutumia akaamuka.
Yes. Ndio.
I would like to thank you so much for this. Asante sana.